Habari ya jioni, ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametupa pumzi na uzima. Ni jambo la kuweza kumshukuru, lakini pia sifa na utukufu ziweze kufika kwake aliyemuumba wa mbingu na nchi. Ni jioni, ni muda ni takriban karibia saa 12:15 jioni. Nadhani unaweza ukaona kagizagiza kidogo. Nimeona niweze kuongea mawili matatu na wewe mtazamaji wa channel hii, pale ninapopewa nguvu, ninapopewa afya njema na Mwenyezi Mungu, lazima niweze kushare na wewe mawili matatu katika masuala yanayohusiana na mahusiano. Jioni ya leo nataka niweze kuongelea kuhusiana na nguvu ya mwanamke, nguvu ya ndani ya mwanamke. Ndugu mtazamaji unayeangalia hii channel hii kwa sasa hivi, hapa nataka nimuongelee mwanamke. Kama wewe ni mwanaume, itapendeza zaidi uweze kumuonyesha hii video mpenzi wako, uweze kumuonyesha hii video mchumba wako, uweze kumuonyesha hii video mke wako. Ninaposema nguvu ya mwanamke, Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamke, alimuumba mwanamke na nguvu ya kipekee. Inasemekana kwamba mwanaume ndiyo kichwa cha familia na mwanaume ndiyo mtu wa kwanza ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Hilo ni swala ambalo hatuwezi tukalipinga. Lakini tunaposema ile nguvu ya mwanamke ya asili ambayo amepewa, mwanamke ni kiumbe yule ambaye anaweza akafanya mambo mengi kwa wakati mmoja, tofauti hata na mwanaume. Wanaume tumezoea kushughulika kutafuta pesa, kutafuta nini na nini, ni tofauti na mwanamke. Mwanamke anaweza akawa anafanya kazi za nyumbani, wakati huo anaendelea kupika chakula, anafanya hivi, ataangalia watoto, atafanya, anaweza akafanya mambo mengi sana. Nguvu ninayotaka kuiongelea hapa ni ile nguvu ambayo iko katika mahusiano, nguvu ambayo ameiweka katika kwa mwanamke, nguvu ya mapenzi. Kwa hiyo mwanamke ambaye unatakiwa unaniangalia sasa hivi, inawezekana ndoa yako inasuasua, ndoa yako ina migogoro ya hapa na pale, hujui kesho yako itakuwaje, mahusiano yako yanasuasua, hujui unaweza ukafanya nini. Jioni ya leo nataka niweze kukutia moyo. Ebu usikate tamaa. Mwenyezi Mungu kuna kitu cha ziada ambacho amekiweka kwako. Ukikitumia, huyu mwanaume anaweza akabadilika. Watoto wa Uswahilini wanasema anaweza akawa mdogo kama piritoni. Jioni leo nataka nikukuonyesha na kukufundisha ni jinsi gani ujue mwanamke unaweza ukatumia nguvu ulionayo, mamlaka uliopewa na Mwenyezi Mungu, kumweka mwanaume awe katika mikono yako na asiweze kufurukuta hata kidogo. Wataalamu wa sayansi wa mapenzi kuna kitu wanakiita sex magic. Hiyo tunasema huu ni uchawi wa kimapenzi. Mwanamke pia unaweza ukatumia uchawi wa kimapenzi kuweza kumwathiri mwanaume uliye naye. Unaweza ukatumia uchawi wa kimapenzi kuweza kukabiliana na mwanaume ambaye ni mzinzi na ukamfanya akatulia akawa wa kwako. Moja ya nguvu kubwa ambayo mwanamke amepewa ni nguvu ya ushawishi. Ndugu mtazamaji unayeangalia hii channel, kama ulikuwa hujui, wewe mwanamke ambaye unaangalia channel hii sasa hivi, unajiuliza naweza nikafanya nini ili kuweza kumteka mume wangu? Naweza nikafanya nini ili kuweza kumfanya mume wangu atulie na mimi, mchumba wangu aliyeniacha aweze kunirudia tena kwa mara ya pili? Nguvu ya kwanza ambayo unatakiwa uweze kujua ni kwamba Mungu alikuumba na nguvu ya ushawishi. Swala ni kwamba unajua ni jinsi gani unaweza ukaitumia nguvu ya ushawishi? Hilo ndo swali ambalo unatakiwa uweze kujiuliza. Unatakiwa ujue cha kwanza, uliumbwa kwa ajili ya kumshawishi mwanaume. Uliumbwa kwa ajili ya kuiteka akili ya mwanaume. Uliumbwa kwa ajili ya kumfanya mwanaume anyenyekee kwako, mwanaume awe mpole kwako, mwanaume anapofika kwako awe kama mtoto mdogo. Hiyo ndo sifa ya kwanza ambayo mwanamke amepewa. Hii ndo nguvu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu mwanamke amekubariki, na unatakiwa uweze kuijua na kuitambua. Tena utembee kifua mbele kwamba mimi ni mwanamke, mwanaume hana lolote mbele yangu. Kinachotokea katika mahusiano ya leo, watu wengi wanashindwa kujua nguvu aliyoiweka Mungu ndani yao. Wanabaki wakihangaika na kulia jinsi gani mapenzi yanawaumiza, jinsi gani ndoa nyingi zinasuasua, pasipo kujua kwamba Mwenyezi Mungu alikupa nguvu ya ushawishi juu ya mwanaume. Lakini Sehemu ya pili ama nguvu ya pili ambayo mwanamke anayo ni katika sehemu ya tendo la ndoa. Ndugu mtazamaji ambaye unaangalia hii channel, Mwenyezi Mungu alipokupa viungo alivyokupa, inawezekana wewe ni mwanamke unaniangalia, Mwenyezi Mungu alivyokuumba wewe kama